Kinyonge leo.
Hamna, sio kinyonge bwana.
Umeridhishwa na matokeo?
Matokeo yako sawa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpira wa matokeo matatu, tumetoka draw leo, lakini lengo letu lilikuwa ni kushinda. Ipanga kwa mchezo mwingine tena tuweze kuwafunga watu wa Msimbazi. Na nakwambia ukweli, mpira umeonekana na wachezaji wameonyesha uwezo mkubwa sana. Tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia, lakini naamini mechi ijayo tutashinda. Uone tukitoka Dar es Salaam mpaka kuweza kufika Zanzibar sio kazi rahisi sana.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kulalama kwamba mwamuzi alikuwa upande wenu na lile goli lilikuwa ni goli halali. Yanga leo mlikuwa mnaacha alama tatu.
Ni ngumu kuacha alama tatu. Ile kwa sio goli cha kwanza, Selemani Mwalimu alishika mpira, alianza kushika mpira, ikaja akakavizia. Kwa hiyo kwa kawaida kimpira haiwezi kuwa goli lile, ni offside na pia ameshika mpira. Kwa upande wetu sisi kama wananchi, nakwambia ukweli. Ukiangalia katika mashindano ya ligi kuu ambayo tumebaki nayo, hakuna timu ambayo inaweza kuifunga Yanga. Na ndio maana umeona leo tumeprocess sana, tumepata nafasi lakini haikuwa bahati. Mpira umetokea matokeo ya draw, kila mtu kaondoka na pointi moja, lakini haikuwa dhamira yetu sisi kama Yanga. Tunaamini mechi ijayo tutashinda kwa kishindo sana na tutawaua. Yaani wananchi wanajua leo kama ilikuwa ni kifo. Leo walikuwa wanaingia kichwa chini, hawana amani na wamekuja amani Guantanamo. Inafahamika.
Tuachane na alama moja ambayo umeondoka nayo hii leo. Kiwango cha mchezaji mmoja mmoja ambao umepata nafasi ya kuanza, umeridhishwa nacho?
Kiukweli nimeridhishwa nacho. Kila mtu jasho limevujika kweli kweli. Nimeona pale Damaro amepiga kazi sana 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 pale kati. Baka amepiga kazi sana sana sana. Wale ni wanaume kweli kweli. Yaani mwanaume Baka, yani ilikuwa kule, yani Baka asingekuwepo leo maana tulikuwa tunazungumza vitu vingine. Lakini kwa ubora wa timu na kuungana kwa pamoja, kila mtu kavuja jasho kwa upande wake. Tuna imani kwamba timu yetu ni timu nzuri sana na ndio timu bora kwa sasa hivi.
Kukosekana kwa Pacome na Mzize, umeona gap?
Yaani sisi akosekana yoyote, wamekosekana juzi JKT, unajua walichokutana nacho. Wamekula goli ngapi? Watu wamekula goli 5. Sura ina nuru vipi? Unajua mashabiki wa Simba wana stress. Yaani hawana hata nuru hawana, wanakuja tu. Hata ukiangalia leo tumejaa sisi wananchi, tuna imani na timu yetu. Mashabiki wa Simba wamepoteza imani kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Sisi mashabiki wa Yanga kama unavyotoa, kwanza tumependeza, wenye mwezi, tumepoa, watoto wadogo, unyama ni mwingi. Si unaona vitu viko vimekaa vya kutosha. Kwa hiyo tuna imani.
Kutoka gepu la alama 5 mpaka alama 4, hii inaleta tafsiri gani kwenye mechi 20 na 19 ambazo zimebaki?
Yani ukiwa unaongoza ligi unaongoza tu, hata kama unaongoza kwa magoli unaongoza tu. Kupoteza alama yoyote make wewe bado uko juu pale. Juu kule ni baridi, sio rahisi kukaa juu. Kama ni rahisi wao nao wakakae juu. Na mimi nina imani kwamba msimu huu tutachukua ubingwa, tunashangilia, tutakutana na Yanga Day, tutaruka, tutapari sana.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga ambao hawajaja hapa Amani.
Asante. Mashabiki wa Yanga ambao mjaja Zanzibar, mnakosa vitu vingi sana Zanzibar. Zanzibar kuna raha, kuna amani. Sisi tumekuja huku tunaona burudani Zanzibar inavyokuwa, watu wanajumuika pia. Kuja huku pia unabadilisha mawazo. Unajua mara nyingi sisi ambao tunatokea Dar es Salaam tunakutana na vitu vingi sana, kelele nini, huku kuna utulivu unauona kabisa. Zanzibar ni shwari, kila mtu naye akaribie, si ndio?
Mimi nikushukuru Shifta.
Asante.